Maandalizi yako vizuri, kama unafahamu tumerudi wenzetu wa nyumbani, kwa hiyo tunawasubiri, tunawakaribisha watoto wa KMC leo. Kwa hiyo tunategemea kuona mechi nzuri leo.
Na pengine hayo unayoyasema, mmejipanga vizuri, mmejipanga kwa namna gani? Kwa sababu KMC ni timu ambayo sasa hivi imejipambanua kwamba kuna kitu nakitaka.
Nadhani hakuna sifahamu Geita Gold. Geita Gold inacheza mpira popote pale, sio nyumbani wala ugenini. So nakwambia tumejipanga vizuri, tuko tayari kwa mchezo. Nategemea kila mmoja ataona mechi nzuri leo, kwa sababu KMC kama ulivyosema na timu nzuri na Geita Gold kwa timu nzuri. Kwa hiyo watu wategemea kuona mechi moja nzuri sana leo.
Pengine ni wachezaji gani ambao unatarajia kuwakosa katika mchezo huo?
Wachezaji nadhani na wachezaji au takriban karibu 27 hivi wanafika, so maximum kuna ambao hawapo, kuna ambao wapo. So ambaye yupo anacheza mwingine. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nani hayupo, nani yupo, nani hayupo. Waliopo watafanya kazi.
Kwa maana hiyo pengo la Mpole unaona kama si kitu, kuna watu ambao watajaza hiyo nafasi.
Sijasema si kitu, nimesema mtu hapo kwa hayupo huyu anacheza huyu. So far it means kwamba hapo kwa yule amefanya kazi hayupo leo. Yule ambaye hajafanya kazi naye atakuwa afanye kazi kama yule. Akifanya kazi kama yule na mtoa huyu ambaye hafanyi kazi pia. Hiyo ndio system yangu mimi katika makocha wa Tanzania. Ambaye nakupa unafanya kazi, unafanya kazi kwa wakati wako. Ukitoka na ingia mwingine. Wewe nimekupa kazi ufanye kazi, kama ufanye kazi kama unafanya mwenzako basi unifai. Hiyo ndio system yangu. Kwa hiyo siwezi kumzungumza kwamba Mpole yupo, hayupo, Mpole hayupo nani, sipendi kuzungumza mambo kama hayo.
Lakini kukosekana kwake pengine kumekupa kukosekana kitu fulani kwenye timu yako.
Nadhani hakuna asiyefahamu kama George Mpole alikuwa mfungaji bora mwaka jana, msimu uliopita, ni mchezaji ambaye amefanya kazi msimu uliopita, ameshirikiana na wenzake pia, sio kama alikuwa mfungaji bora pekee kwa sababu ni yeye kama yeye, alishirikiana na wenzake akawa mfungaji bora. So it means leo kama hayupo, sio kama Geita Gold inakuwa haiwezi. Geita Gold itaendelea kusonga mbele kwa mchezaji yote yule. Endapo lazima uhakikishe kwamba kila mchezaji anafanya kazi ndani ya timu. Hiyo ndio system yangu, narudia tena. Ninapokuwa na wachezaji wangu 25, 26, 27, 30, nahakikisha kwamba wote wanafanya kazi. Endapo mmoja mmoja, wawili, watatu wazembe, kawaida yangu mimi wanatoa na pembeni, nachukua huyu na tenga huyu.
Watu wanaoji Mjapani bado hajaonekana uwanjani, na pengine inawezekana ni mchezo wake ambao anaweza kaonekana leo.
Hata mzungu wa Simba hakuingia moja kwa moja kwenye first eleven. Mzungu wa Simba aliingia taratibu. Wanaofahamu mzungu wa Simba bado vile ni alikuwa na age kubwa kuliko huyu Japani. Japani bado kijana mdogo, tumemtengeneza, tumemtia kwenye timu, ameanza kuingia kwenye system na kadi yake tayari imetoka. So ataingia kwa utaratibu wake ambao unatumika, kwa sababu mchezaji mdogo kama yule lazima aendane na speed ya timu. Kwa hiyo ataenda taratibu, na mimi katika siku za mbele atakuja kukopa wenzake, mtamuona Mjapani akicheza.
Maana mashabiki wanasema aje Mjapani, aje Mjapani.
Walichomwona akicheza. So lakini kwa wakati wangu mimi bana nasema anaendelea kufanya training na sasa tayari kiba chake kimetoka tayari, yuko kwenye system sasa hivi. Kwa hiyo timu muda wote Mjapani watamuona Mjapani akicheza.